Ameshaogelea kwa kuwa waziri, kwa hiyo sidhani kama ingemchukua muda mrefu sana, na mengi alikuwa akiyasikia. Yeye aliwahi kuwemo katika baraza la mawaziri, yapo mambo. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo unaongozwa na chama chako katika swala zima la ilani, sera, tunakuwa na, lakini sasa na ubunifu na wewe mwenyewe unatakiwa uwe mwelewa katika swala hilo, ujue unafanya kitu ambacho kina manufaa zaidi, hata kama hakikuelezwa katika sera, lakini una hakika hili jambo nikilifanya kwa manufaa ya wananchi halitaleta tabu kwa wengine. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Dr. Magufuli ndani ya siku 100 hizi amechukua sifa kubwa sana, na Waswahili tuna usemi kwamba mtoto akibebwa huangalia kisogo cha mamaye au mama yake. Kwa hiyo hata wale mawaziri au viongozi ambao tayari amewateua wanaanza kwenda na kasi ile. Kwa hiyo sasa yeye amekuwa mfano mwingine. Tangu amekuwa yuko peke yake, yeye tuna mwanasheria mkuu, maana ni watu wa mwanzo kuwepo katika ile serikali baada ya kuapishwa. Kilichofuata siku ya pili ni kumchagua mwanasheria, akakaa kitambo, hatimaye wakaja viongozi wengine. Kwa hiyo wasaidizi wake sasa hawa ndio watu wa kumuunga mkono kwa yale dhamira ambayo anakusudia kuifanya. Na si hilo tu, si wana, nasema kwa kila mtu kwa nafasi yake pale alipo, unatakiwa uwajibike kama anavyowajibika Mheshimiwa Rais. Tukerwe na uzembe, tukerwe na ubadhirifu, tukerwe na wizi, lakini na suala la amani na utulivu katika nchi yetu ni la kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Yeye ni kiongozi ambaye ameonyesha njia, kwa hiyo hatuna budi na sisi tufuate njia. Kama tulivyosema, yeye ni rais, haikosi atakuwa na wapinzani na wengine si hacha wakawemo ndani ya serikali anayoongoza au ndani ya chama chake, kwa sababu anayoyafanya watu hayawafurahishi, sio walioyazoea. Waliishi katika hali ya rushwa, ubadhirifu, ufujaji wa fedha. Kwa hiyo kwa mambo ambayo ameyafanya, pengine namna ya kuweza kubana matumizi yasiyokuwa ya lazima, kuvunja baadhi au kusimamisha safari, kuna watu yanawakera, si wengi watakaofurahi, lakini yawakere wachache yawafurahishe wengi. Hilo jambo, na tuzidi kumwombea Mungu ampe hekima na busara na nguvu zaidi za kuyatekeleza haya ambayo aliahidi. Elimu bure kwa wananchi, kwa vijana kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne, ni jambo jema. Hospitali namna gani watu wanyonge, pamoja na kwamba sera ya nchi hii katika matibabu kuna kuchangia, lakini wapo wanyonge, kuna wazee, kuna mama wajawazito, watoto chini ya umri wa miaka wanahitaji hizi huduma kuzipata bure. Atazipata wapi kama si hao? Kwa hiyo kuna watu tayari walikuwa wanafanya mambo ambayo Tanzania ilisemwa kwa maana ya kwamba imeonekana dhahiri katika nchi mbalimbali na mataifa mengi kwamba Tanzania si masikini, kuna kitu kinakosekana ndani yake. Ndio maana na nini swala zima ni usimamizi tu.
Sawa Makame ya Dennis, siku 100 za Magufuli.
Asante mwenyekiti. Zinaitwa siku 100 za Magufuli. Nipende kuziita siku 100 za Watanzania kuujua uchumi wao, siku 100 za Watanzania kuwajua majambazi wao, na siku 100 za Watanzania kufahamu utendaji wa kazi, namna gani watu wanatakiwa wafanye kazi. Siku tumeona yote haya ndani ya siku 100 za rais. Nafikiri Mungu, tulikuwa Tanzania tunataka rais, naona ametupatia zaidi ya rais. Sijui tu hatuwezi kumpatia chingine zaidi kama kile kitangazwa kwenye katiba, lakini Mungu ametupatia rais ambaye kwa wakati uliopo ndiye alikuwa akihitajika. Anachokifanya Mheshimiwa Magufuli leo ni kile ambacho alizunguka Tanzania nzima kukisema. Anachokifanya ni kile ambacho alikiahidi ndani ya hotuba yake ya saa 1:30 pale bungeni wakati akifungua bunge kwamba nakwenda kutumbua majipu. Nakwenda kutumbua majipu wa Tanzania, niungeni mkono, niombeni Mungu. Na ndio tunayoona sasa. Lakini anachokifanya Magufuli mimi Kinaipa matumaini, lakini kimenishtua Tanzania tulikuwa tunaelekea wapi kama sio Rais Magufuli kuingia madarakani. Nafikiri ingefika siku Tanzania tungetangaza kama ilivyotangazwa Ugiriki kwamba moja ya nchi isiyokopesheka duniani. Nafikiri tulikuwa tunaelekea huko. Mungu hilo hakulitaka tufike huko, kwa sababu aliamini rasilimali alizotupa zinaweza kutupeleka mbele. Akatuletea Rais John Pombe Magufuli. Ninachoshukuru kwamba kila alichokifanya ni kila alichoahidi ndani ya moyo wake, kwamba nakwenda kufanya kazi kwa ajili ya Tanzania. Tena akaahidi sio Watanzania wa Chama cha Mapinduzi, Watanzania wote naomba tuungane mkono sasa, hii ni Tanzania yetu. Na kubwa zaidi alisema kwamba nakwenda kuipeleka Tanzania katika uchumi wa viwanda, uchumi wa kati, ifikapo 2020 tufikie uchumi wa kati. Sasa anachokifanya sasa John Magufuli watu wanaona maajabu, lakini ile ni nia ya dhati ya kiongozi ambayo kwa bahati mbaya nchi nyingi za Afrika zimekosa kuwa na viongozi wa aina hii. Mwalimu Nyerere wakati fulani alitabiri akawaambia, mnapochagua na rais msiwe na papara, watu wazuri wapo. Kama mnaikumbuka hiyo hotuba ya Mwalimu Nyerere, anasema watu wazuri wapo, tulieni wala msifanye papara, urais hauombwi. Alisema yeye pale Ikulu alikaa miaka 28, 24, lakini hakuona kitu kinachowafanya watu kukimbilia nini.
24.
Na akasema ukimwona mtu anakimbilia kutaka urais kwa nguvu zake zote, kuone naye na mashaka naye, kwa sababu hakuna kitu cha kukimbilia Ikulu. Sasa anachokifanya John Magufuli sasa kwa siku hizi 100 amerejesha matumaini ya Tanzania ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa yashapotea. Matumaini ya Tanzania yalikuwa yamepotea tayari, walikuwa wanaanza kulala chini. Wazazi Muhimbili walikuwa imejuria juzi amefanya ziara hafla, lakini ameimarisha Muhimbili ndani ya siku 4 zile baada ya kuapishwa. Alifanya ziara ya kushtukiza, na maagizo aliyotoa pale wa Tanzania nchi nzima hawakuamini kwamba kumbe yanawezekana. Kumbe inawezekana kukatisha sherehe inayotumia milioni 20 bungeni na kuipeleka Muhimbili ukanunua vitanda. Inawezekana, lakini maamuzi hayo yanataka mtu shujaa, anataka kiongozi mwenye nia zake ya kutumikia wananchi wake, lakini anataka support nayo ya watendaji wake. Lakini cha kufurahisha katika hizi siku 100 hizi za rais wetu huyu kwamba hata wale aliowachagua kuwa wasaidizi wake sasa wanakwenda na kasi ile ambayo wanaitaka. Viongozi wetu sasa wanakwenda na kasi ya rais anayotaka, na wamekuwa mawaziri wenye kufanya maamuzi zaidi bila kusubiri kuambiwa hilo fanya. Anakwenda naye anafanya ziara kushtukiza, anatoa maamuzi. Mamilioni ya pesa zetu yameokolewa kwa wingi mno ndani ya siku hizi 100. Kwa hivyo mimi naziita, watu wanaziita siku za Magufuli, lakini naziita siku 100 za Watanzania kujua uchumi wao na wapi pesa zao zilikuwa zikipotea.
Ya, wengine wameanza kusema okay, siku 100 za Magufuli, Dennis anasema siku 100 za Watanzania, lakini hatuwezi kusema kwamba kuficha ukweli kwamba dira imeonekana wapi tunaelekea ndani ya kipindi hichi cha miezi mitatu na siku 10. Tumeona mwelekeo uko vipi, vyombo mbalimbali. Baadaye Dennis atatueleza ambavyo vimeelezea kuhusiana na mwelekeo kasi mbele wa Tanzania sasa. Lakini wengine wamekuja na wazo wanasema hii ni povu la soda kwamba umefungua soda ime erupt, lakini baada ya muda tumejificha kwenye kichaka, baada ya muda hali itarudia ile ile ya kawaida. Tushaona viongozi wanakaa, tushaona kitu kipya kikija kinakuja na matumaini, lakini baada ya muda tu kwamba inarudi katika hali yake ya kawaida, na mwendokasi wa rushwa, mwendokasi wa uzembe, mwendokasi wa ukosefu wa nidhamu, mwendokasi wa vitu kama hivyo unarudi tena pale pale. Hebu tumulike tuone hali hii kwa Magufuli itakuwaje?
Nadhani haitakuwa nguvu ya soda au haitakuwa kasi ya soda inapofunguliwa ndani ya kipindi cha miaka 5 cha Mheshimiwa Rais Joseph John Magufuli kwenye uhai. Hili amelianza na kasi, Unajua, anakwenda marathon kwa kasi ya mita 100. Sasa hili limekuwa na matumaini makubwa sana kwa Tanzania. Anakwenda marathon kwa kasi ya mita 100. Na hilo watendaji wengine ambao hawatamudu, basi hao ndio ambao wamekuwa na mashaka, na ndio wale wale ambao wana mazoea ya kwamba kuona hakuna linalowezekana katika nchi hii, lakini kumbe linalowezekana lipo, linahitaji moyo wa dhati na usimamizi ulio makini kutoka kwa kiongozi mwenyewe. Hata nyumbani unapokuwa tu mlezi nyumbani, watoto wanakuangalia na wewe ukoje. Sasa jamii yetu ilijengeka au imezoea kuona kwamba haya mambo ndiyo yale yale, na ndio maana kuna wengine walithubutu kusema kwamba ndani ya CCM hakuna mabadiliko mengine yatakayotendeka, jambo ambalo si kweli. Tumeyaona yale ambayo watu walikuwa wanapigia kelele ndio haya, hakukuwa na mengine, hakukuwa na mengine, ni haya haya. Lakini je, tulikuwa tunathubutu? Tunakulindana? Sasa uzuri wa Dr. Magufuli, yeye anachoona kwamba anamwangalia Mtanzania wa chini zaidi anaumia kwa kiasi gani na nani anamuumiza. Si rahisi hata kidogo ndani ya siku 100 wale wala rushwa waliokuwa wanajulikana kwamba mafisadi papa. Maana mafisadi papa walikuwa ndani ni kumbe ya mfumo wenyewe wa serikali. Tena katika vile vianzio ambavyo ni muhimu kwa uchumi wa nchi, na yamekuwa yanaonekana roji nini maadili yalikuwa yameachwa tu yaende yanavyokwenda. Viongozi watu hawaulizani ni kwa kiasi gani. Lakini sasa kwa kupata kiongozi kama huyo ambaye alikaa karibuni mwezi mzima hajateua baraza la mawaziri, akiangalia ni nani ambaye anaweza wakanisaidia katika kazi hii nzito tulioahidi wa Tanzania. Sasa amepata rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alikuwa anaita askari wa miamvuli. Hawa ni askari wa miamvuli hasa. Mawaziri wake tayari wameonyesha vile vile kufuatilia mambo kwa ukaribu kama ambavyo anataka mwenyewe na Watanzania kwa ujumla wetu. Sasa kilichoko tunasema tumuunge mkono. Si malaika, ni binadamu, anaweza akatenda, lakini tumshauri kwa hekima na busara kama ambavyo waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri wamekula kiapo hicho, kwa maana watatumikia nchi, watamshauri rais kwa hekima na busara. Lakini sasa tunapoona kuna baadhi ya mambo ya ajabu ajabu yanayotendeka, sasa haya kidogo yanatia wasiwasi, na ndio hawa ambao pengine wanaweza wakataka warejeshe nyuma. Ni juzi juzi tu unampa kiongozi dhamana katika